Uhusiano wake na Mola wake ni kitu gani? Wewe unaanza kumsema kwa vibaya tu. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wasiwasengenye baadhi yenu kuwasengenya wengine. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumu, je, atapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake Muislamu aliyeshakufa? Bila shaka hamtoyapenda hayo. Sasa ikiwa we hupendi kula nyama ya Muislamu au nyama ya ndugu yako au binadamu mwenzako aliyeshakufa tena, basi usipende kuwasengenya watu. Maana yake ndio hiyo. Na hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu amelinganisha na maiti ya binadamu isipokuwa dhambi ya kusengenya. Maana yake ni kitu kibaya ajabu, kitu kibaya ajabu yani. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallam ameshatuelekeza Waislamu na tusikae kuweza kuwasema sema watu na kuwasengenya watu na kutaja aibu zao. Tuna mambo mengi sana ya kuongea Waislamu tunapokutana sisi, mambo mengi ya kuongea. Tuongeeni mambo ya kheri kuliko kuongea mambo ya watu. Leo kuna watu asipopata habari za watu anatoka kwenda kuyatafuta mtaani hasa. Maana yake moyo wake unakereketwa, anaona mimi niko ndani ya dhiki fulani, sijapata habari za watu mtaani leo. Na akifika mtaani anauliza kwenye kikao au katika sehemu amekutana na mtu, je, kuna mapya leo? Anaambiwa ndiyo bwana, una habari bwana, fulani bin fulani amepatikana jambo fulani, amefanya dhambo kadha wa kadha wa kadha. Basi huyu bwana anamwambia, wallahi mazungumzo haya yataka chai ya ngamia nzito ndo tuweze kuyazungumza kwa njia nzuri. Anakaa wanaanza kuzungumza masaa mawili matatu. Wengine wanayazungumza haya kwenye simu, hasatan wanawake wanapigiana simu kuzungumza mambo ya wanawake wenzao au mambo ya watu masaa mawili matatu manne. Jamani, hakuna jambo la kheri watu wakaongelea jamani. Kuna hadithi ngapi za Mtume watu wakaongelea? Kuna maswali ngapi ya dini ambayo mpaka leo hatuyajui jawabu yake? Kuna mambo mangapi katika dini ambayo Waislamu leo hawayajui wala hawayafati? Mpaka leo Waislamu dua ya kuingia nyumbani hatujui, dua ya kuingia chooni hatujui, dua ya kwenda kulala hatujui. Wengine hata Qur'ani hapa hawajui hata kusoma, lakini wanaye nafasi ya kuwasema watu, nafasi ya kuitafuta dini yao na kuisoma dini yao. Hii kwa Waislamu leo wengi wao hawana. Ndugu Muislamu, ni kwa nini Waislamu wengi leo wanasengenya? Waislamu wengi wanasengenya kwa sababu zifuatazo. Jambo la kwanza ni kwa sababu mtu anapokuwa na uadui na ndugu yake Muislamu. Wewe unapokuwa na uadui na ndugu yako Muislamu, mtafute upatane naye, kwa sababu kila mara atakapokuwa anatajwa mahali utamsema kwa vibaya, na hiyo ni kusengenya. Nenda ukapatane naye kabla haijafika siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa hakuna mtu kukodisha wakili wala hakuna mtu kuhongana. Usiwe miongoni mwa watu ambao wana kibri hapa duniani. Mtu anakosana na ndugu yake Muislamu, makosa ya kawaida tu, anamwambia bwana, kuanzia leo salamu alaikum yako sina haja nayo, na ile barabara ambayo ninayepita usijaribu kupita hapo, na hata nikifa usihudhurie kwenye jeneza yangu. Huyo ambao unamwambia hivi sasa hivi utakwenda kumtafuta siku ya Kiyama, labda haitowezekana tena. Sasa ni hapa, kwa sababu kila mara utakuwa unamsema vibaya katika vikao au unapokutana na watu. Jambo lingine ambayo inawasababisha watu wengi leo wakawasengenya watu ni kwa sababu ya hasad. Wengi wanawahusudu wenzie, wanasema ule jamaa siku hizi inaonekana mambo yake si mabaya, amepata mashallah, Mungu amemfungulia, lakini hatujui huenda ikawa ni mali ya riba hii, mali za uwizi, anauza drugs. Unaanza kumsema mtu vibaya kwa sababu ya hasad. Unamwambia mtu bwana, huyu jamaa siku hizi anajifanya ni alim sana, amesoma wapi huyu? Kwanza anajua nini hii? Hii yote ni kuwasengenya watu. Wewe una hasadi yako, bora unyamaze kuliko kuyazungumza mambo ambayo wewe huyajui. Nyingine ni kwa sababu ya ujub. Kuna baadhi ya watu ambao leo wanawasengenya wenzao kwa kujiona kwamba yeye ni bora kuliko hao wengine, hasatan matajiri wanaye hii, wanawaona masakini mbele yao ni watu hawajui, hawana akili tu hawa.
Watu wamelalia masikio tu, kila siku wanaona fulani mjinga tu, si mchapakazi yule, yule yuko hivi, yule yuko hivi. Anajiona kwamba yeye ndo ambaye anajua kila kitu, na hii ni matatizo makubwa katika umma. Nyingine, ndugu Muislamu, wengi wa watu leo wanawasengenya watu kwa sababu ya kuwadhania vibaya. Unamdhania mtu vibaya kila wakati. Mtume anasema dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni mandugu zenu Waislamu khairi. Kila mara mdhanie ndugu yako khairi, wenda amefanya hivi kwa sababu ya hivi, wenda, na usitamke jambo lolote. Mtume sallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtu yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho atamke maneno ya kheri au anyamaze. Bora unyamaze kuliko kuongea mambo ya watu. Leo kuna mtu anapita mbele ya nyumba yako kila siku anakutolea salamu, salamu alaikum. Akipita mara nyingine salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Siku nyingine akapita tu bila kutoa salamu. Basi usimdhanie vibaya. Usianze kusema huyu jamaa inaonekana siku hizi ana kiburi sana, inaonekana siku hizi mambo yake si mabaya, Mungu ashamfungulia, ametajirika, haoni watu wala tena hataki, hawajali watu. Hapana, mdhanie mema. Anza kuzungumza wewe mwenyewe, sema labda maskini ana matatizo, labda ana dhiki, labda ana shida, labda hakuniona. Sema labda, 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 mpaka mwisho sema labda alitoa salamu, mimi ndo ambaye sikusikia. Lakini usimdhanie mtu vibaya kila wakati. Unaanza kusema jamani, huyu hii gari yake nzuri, lakini hata sura yake ifanani naye, inaonekana amepata katika njia ya wizi. Huyu inaonekana sura yake si mtu mzuri huyu. Wewe unamdhania mtu vibaya kwa nini? Hii inakupelekea kuwasengenya watu, na wewe mwenyewe hujui umeingia ndani ya madhambi makubwa, na hii inaweza kuletea matatizo. Nyingine ni Muislamu, wengi wa Waislamu leo wanasengenya kwa sababu na yeye vile vile amepata kusikia, amesikia kwengine, basi yeye pia anaanza kueneza. Nani amekuambia wewe uwe mwandishi wa habari uanze kueneza habari ambazo hazipo na zile ambazo zipo? Nani amekwambia? Mtume anasema kafa bilmar'i ithman an yuhadditha kullu ma sami', inamtosha mtu kuwa ndani ya madhambi kuyazungumza kila anachosikia. Kila anachosikia wewe unataka kuzungumza. Sasa ndugu Muislamu, wakati umeshanikata, lakini hebu tuangalie madhara ambayo itakayemfika huyu ambaye anayesengenya siku ya kiyama hasatan. Madhambi haya ya kusengenya adhabu yake ni mpaka ndani ya kaburi. Adhabu yake siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu atawaotesha hao wenye kusengenya makucha marefu, wataanza kuzirarua uso zao na vifua vyao, kwa sababu walikula nyama ya ndugu zao zikiwa zimekufa, zikiwa zimekufa. Sasa madhara yake ni nini siku ya kiyama hasatan? Mtume Muhammad sallam siku moja anawauliza maswahaba, atadruna manil muflis, mnamjua mtu alifilisika ni nani? Maswahaba wakamwambia, almuflisu fina man la dirham lahu wala mataa. Muflis kwetu sisi ni mtu ambaye hana dirham wala hana shilingi wala kwacha wala dola, na hana mali vile vile, hana ardhi, hana nyumba, na wenda ikawa alikuwa nazo hizi, baadaye zote zikapotea. Basi Mtume akawaambia, hapana, huyu si muflis, huyu hajafilisika huyu. Almuflisu min ummati alladhi yati yawm alqiyamati bi salatin wa siyamin wa zakah. Muflis alofilisika katika umati wangu ni yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama, atakuja na swala nyingi na saumu nyingi na zaka nyingi. Wewe fikiria, ni Muislamu leo una miaka 50, una miaka 60 umri wako. Toka umeanza kuswali ulikuwa na umri wa miaka 15, labda ndo ulibaleghe hapo. Miaka 15 mpaka sasa hivi miaka 45 wewe unaswali tu. Swala za faradhi mpaka leo ni swala ngapi umeziswali wewe? Swala za sunna kwa miaka 45, miaka 50 umeswali swala za sunna ngapi? Saumu ngapi ambayo utakuja naye mbele ya Mungu ya miaka yote hii? Zaka ngapi? Sadaka ngapi?
Matendo mema yako yote ambayo umeyafanya wewe ni ngapi kwa umri ambao umeishi hapa duniani? Lakini Mtume anasema katika hii hadithi, atakuja huyu bwana siku ya Kiyama na matendo yote mazuri haya, lakini ana makosa matano katika hii hadithi. Katika hii hadithi ametaja makosa matano ambayo wengi wetu tunayafanya haya. Anasema wayati waqad shatama hadha wa akala mala hadha wa safaqa dama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha. Atakuja siku ya Kiyama ile hali ya kuwa amemtukana fulani, amemtolea mtu matusi, maneno mabaya, na Muislamu wa kweli hatukani wala hatoi maneno machafu. Kisha waqadhafa hadha, hapa sasa ndo mahalu shahid, akamsengenya fulani, akamuharibia jina fulani, akamsingizia fulani, na hii ndo mahalu shahid. Wa akala mala hadha, na atakuja siku ya Kiyama ile hali ya kuwa amekula mali ya huyu, amemuibia huyu, amemfanyia khiana huyu. Leo Muislamu hajakuwa Muislamu kama hajamuibia ndugu yake Muislamu. Muislamu leo hajakuwa Muislamu kama hajamfanyia khiana ndugu yake Muislamu. Wasafaka dama hadha, na atakuja ilhali ya kuwa amemwaga damu ya huyu. Hakuna dhambi iliyokuwa mbaya kama mtu kumwaga damu ya mwenzie, binadamu hasa, tena ikiwa ni kwa dhulma. Kwa dhulma, Mtume anasema awwalu ma yuhasabu baina banu adama yawm alqiyama fi dima, dhambi la mwanzo ambayo itakahesabiwa baina ya binadamu na binadamu mwenzake siku ya Kiyama ni kuhusu mwagikaji wa damu. Ulimwaga damu ya nani? Ulisababisha kifo cha nani? Ulihusika kwenye mauaji ya nani? Hakuna dhambi mbaya kama hiyo. Wa dharaba hadha, na atakuja ilhali ya kuwa amempiga fulani. Ikiwa leo wanyama, kondoo amempiga kondoo mwenzie akamng'oa pembe, siku ya Kiyama hiyo kisasi italipwa. Sasa ndio itakuwa kwa binadamu. Sasa mbele ya Mungu, Mwenyezi Mungu ndio hakimu. Unajua leo maswali haya ungeulizwa hapa duniani, umekuja wewe umemharibia mtu jina lake, umemsengenya. Kwa mahakama zetu za hapa duniani, kwa Kiingereza inaitwa Defamation Act. Defamation maana yake umemharibia mtu jina, kifungo chake ni miaka 20. Lakini mbele ya Mungu sasa umeletwa mbele ya Mungu, uliwahi kumsengenya mtu, ukamharibia mtu jina lake, ukamsingizia baadhi ya mambo. Hakuna wewe kulipa jamani, kwamba utaingiza mkono mfukoni ulipe fine ya mamilioni ya pesa, hakuna hiyo. Matendo yako ambayo uliyafanya hapa duniani, yale mema ndio yatachukuliwa, yataanza kupewa watu. Mtume anasema fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, itachukuliwa matendo yako, hii atapewa huyu ulimsengenya, ndio huyu, huyu ulimwaga damu yake, huyu ulimtukana, huyu ulimuibia, huyu ulimharibia jina. Itachukuliwa yale mpaka mwisho, matendo yako yote yatakwisha, na bado unadaiwa. Mtume anasema wa infaniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Ikiwa matendo ya huyu mtu imeshakwisha na bado anadaiwa, kuna watu wamesimama katika msururu wa line wanangojea kulipwa na wao, na hakuna kitu ambao utawalipa kwa sababu matendo yako yote yameshamalizika. Itachukuliwa madhambi yao, utatupiwa wewe. Si kwamba utapewa, utatupiwa na utashikwa, utatupwa kwenye moto wa Jahannam. Sasa wewe fikiria, ni Muislamu, swala yote ambayo unaiswali wewe leo hapa, miaka nenda miaka rudi, isiweze kusaidia kitu. Saumu ambayo umefunga miaka yote, saumu ya faradhi tu Ramadhani, wacha saumu za sunna, isiweze kusaidia chochote, yakaenda yakawasaidia watu wengine. Labda wewe ni mtu ambaye kila mara unaamka usiku unaswali tahajjud, na kuna watu ambaye leo umewafanyia mabaya haya kuwasengenya na kuwaharibia jina, na hawajawahi kuamka tahajjud hata siku moja. Matendo yako yakapewa wao. Lakini chukua mfano, waliyadhu billah, wewe hujawahi kufanya baadhi ya madhambi, hujawahi kujihusisha na mambo ya riba, wala hujawahi kumwaga damu ya mtu, wala hujawahi kusikiza mziki, wala kucheza kamari, wala hujawahi wewe kuzini, lakini matendo yao hawa watu wachafu, kwa sababu uliwakosea wewe ukatupiwa wewe. Yaani mtu anakunywa pombe alafu madhambi yake habebeshwi yeye alokunywa pombe, unabebeshwa wewe kwa sababu uliwahi kumsema vibaya. Ndugu Muislamu, namalizia khutba yangu nikisema hivi. Imamu Nawawi katika kitabu chake cha Al-Adhkar, na vile vile ameitaja hii katika Riyadhus Salihin, anasema kwamba Muislamu anaruhusiwa kusengenya katika sehemu tano, na hii yote ni kwa sababu kuna dharura ya kufanya hivyo. Kwanza, mutadhallimin. Imamu Nawawi anasema ni mtu ambaye amedhulumiwa, amekwenda police station, amekwenda kwa kadhi, amekwenda kwa hakimu, akaripoti ile dhulma ambayo amefanyiwa. Hii si kusengenya. Fulani ameniibia, fulani ameivunja nyumba yangu, fulani amenimwaga damu, au amefanya kadha wa kadha. Hii inaruhusiwa, kama vile mwanamke anaweza kwenda kwa kadhi kumripoti mume wake yale mabaya ambayo amemfanyia. Hiyo si kusengenya. Ya pili, wa muarrifin wa muhadhirin. Tunaruhusiwa kumsema mtu vibaya kwa kutaka kumjua ni nani huyu, na tunaruhusiwa kumsema mtu vibaya kuchukua tahadhari. Hii ni ya tatu. Mfano, wewe humjui mtu, unaanza kuelezea, unamuelezea fulani, unamjua Abdullah. Simjui Abdullah. Abdullah yule bwana anaishi katika mtaa fulani. Simjui Abdullah. Abdullah ule chongo yule. Chongo kweli. Lao atasikia yeye hawezi kuona raha, lakini ukusema kwa sababu ya kumharibia jina wala kumdharau, umeyasema ili kutaka ule fulani apate kumjua. Wa muhadhirin wa muarrifin, mtu amekuja kumposa binti yako, wewe humjui, na wewe kama baba hasatan hauwezi kupeana binti yako kwa mtu yeyote ovyo ovyo tu hivi mpaka ufanye uchunguzi. Ukapata habari anayemjua huyu ambaye amekuja kumposa binti yangu ni fulani, ukaenda kwa fulani ukamwambia, bwana, nimepata habari wewe ndio ambao unamjua yule amekuja kumposa binti yangu, hebu nieleze habari zake. Sasa wewe pale itabidi utaje baadhi ya aibu ule bwana yuko naye. Usiseme bwana mimi sijui, hapana. Taja huyu bwana ni mtu mlevi, huyu bwana ni mtu tariku sala, huyu bwana ni kadha wa kadha, na usizidishe mengine zaidi ya hayo ambayo unayajua wewe. Kuzidisha hapa ndo hatari, kuzidisha ndo hatari, umefahamu? Kwa hivyo ndo unamuona Fatima Ruqayya anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, amekuja Muawiya na sahaba mwingine akiitwa Ibn Hazm, amekuja kuniposa mimi, nifanye nini? Maana yake anataka kuchukua ushauri kwa Mtume. Mtume anamwambia, amma Muawiyatu fasalukun, maana yake Muawiya ni mtu ambaye ni fakiri, hana mbele hana nyuma, maana yake ni mtu maskini, hahe hoe. Ama huyu mwingine anabeba bakora, maana yake kubeba bakora maana yake ni mtu ambaye anasafiri sana. Wewe utaolewa naye leo, atasafiri baada ya miezi 6 ndio utamuona. Kwa hivyo mwenyewe amua. Mtume si kwamba ametaja aibu zake yule, hapana. Wa mustaftian, anasema Imam Nawawi, mtu anaweza kumsengenya mtu kutafuta fatwa, nini hukumu ya hili jambo ambaye ameifanya hili jambo huyu jamaa. Unatafuta fatwa. Mfano, unaweza mwanamke anakwenda kwa kadhi kumshtaki mume wake amemfanyia kitendo fulani, nini hukumu yako kulingana na dini? Hind ibn Abi Sufyan, Hind bint Utba, mke wake Abi Sufyan, anakuja kwa Mtume anamwambia, Rasulullah, Abu Sufyanun rajulun shahihun. Abu Sufyan ni mtu bakhili sana, mume wangu mimi, lakini bakhili ya ajabu, mkono wake ni gamu. Si kwamba anataka kumwaibisha mume wake kwa Mtume, hapana, anataka kujua fatwa ya dini nasema nini. Mtume akamwambia Hind binti Utba, khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf, chukua katika pesa ya mume wako yale ambayo inakutosha wewe na watoto wako kwa wema.
Yaani mke wako, mume wako ametundika koti pale ama suruali yake ama kanzu yake, ameingia bafuni kuoga, Mtume anamwambia hii nenda ukachukue katika koti yake hiyo kwa wema. Yaani haya maneno wakiambiwa wanawake watafurahi sana, lakini ndio ukweli ambao usofichika. Anatafuta fatwa manake. Nyingine ni kwa sababu ya kuondoa munkar. Unataka kuondoa, kuzuia maovu yasifanyike. Umemwona mtu anaiba gari hapo nje ama anavunja, ukaja ukamripoti, hiyo si kusengenya.